Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Mahakama nchini Kenya yaamuru waathirika wa sumu ya madini ya risasi huko Mombasa walipwe dola milioni 12 za Kimarekani. Lakini je, huu ni ushindi kwao?
Ingawa wamepata kitu itawasaidia kweli kidogo na matibabu, lakini kusema kuwa wamepata haki kulingana na ile matatizo ambayo wamepata pale Owino Uhuru ni bado hawajapata.
Msajili wa vyama vya kisiasa nchini Tanzania atishia kukichukulia hatua chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kwa kukiuka sheria ya vyama vya kisiasa. Lakini ACT wanasemaje?
Msajili hana uwezo wa kufuta chama ambacho kimo katika mchakato wa uchaguzi na imeweka muda maalum kwamba miezi 12 kuelekea katika uchaguzi huwezi kufuta chama.
Shirika la Afya Duniani WHO lahofia kuenea kwa haraka kwa janga jipya la Ebola katika jimbo la Ikweta kaskazini magharibi mwa DRC.
Na katika mjadala hii leo, nini kimewasukuma maelfu ya watu kuwania uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu nchini Tanzania?
Viwanjani hii leo, klabu ya soka ya Real Madrid imeweka rekodi ya 34 ya kutoa taji la ligi kuu nchini Hispania, Barcelona wakibaki kuduaa baada ya kukosa ubingwa huo.
Real Madrid wanapaswa kupongezwa, hususan kocha Zinedine Zidane, mmoja kati ya makocha walionyoshiwa vidole sana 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 na vyombo vingi vya habari.
Haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa viwanjani utakapowadia.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Maeneo mengi ya kati na kusini mwa China yanakumbwa na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika muda wa miaka 30. Watu wapatao milioni 15 wamehamishwa kutoka mji na vijiji vingi ili kuepuka mafuriko yanayozidi kuongezeka. Mji wa Wuhan ulioshuhudia kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi na mafuriko hayo. Wakuu wa serikali wanasema mabwawa matatu yaliyo katika mto Yangtze yamefurika na sasa maji yameanza kumwagika na kuathiri vijiji vilivyo karibu na mabwawa hayo. Kila mwaka China hushuhudia mvua kubwa na mafuriko, lakini mafuriko ya mwaka huu hayajawahi kushuhudiwa kwa miongo mingi. Viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ulaya wanakusanyika hii leo huko mjini Brussels, Ubelgiji, katika mkutano wao wa kwanza kabisa tangu janga la virusi vya korona lilipovamia Ulaya na kuvuruga uchumi wa eneo hilo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameutaja mkutano huo kwamba ni fursa ya kuambiana ukweli kuhusu athari iliyosababishwa na korona. Katika mkutano huo, Rais Macron anatarajiwa kuwashawishi viongozi wenzake ili waunge mkono mpango wa ufufuaji uchumi wa mataifa ya Ulaya uliovurugwa na janga la korona kwa jumuiya hiyo kuidhinisha utumizi wa kima cha dola bilioni 750. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel pamoja na Rais Emmanuel Macron wamependekeza kuwa thuluthi mbili ya fedha zitakazotolewa ziwe katika mfumo wa misaada ili iweze kusaidia mataifa ya Ulaya ambayo yameathirika zaidi na janga hilo la korona. Hata hivyo, kansela huyo wa Ujerumani Bi Angela Merkel anawataka raia wa bara Ulaya wasiwe na matarajio makubwa yasiyo asilia.
Ich muss sagen, dass die Unterschiede doch noch sehr, sehr groß sind und ich deshalb noch nicht voraussagen kann, ob wir bei diesem Mal schon zu einem Ergebnis kommen.
Ninachotaka kusema ni kwamba bado kuna mambo mengi sana ambayo hatujafikiana na siwezi kusema kama ifikapo mwishoni mwa mkutano huu tutakuwa tumeyasawazisha.
Wünschenswert wäre es, dennoch muss man ja auch der Realität ins Auge sehen.
Ingelikuwa bora kama tutaafikiana, lakini ni muhimu kukubali mambo jinsi yalivyo.
Es bedarf wirklich großer Kompromissbereitschaft aller, damit wir etwas hinbekommen, was für Europa gut ist und was für die Menschen in Europa
Kwa kweli, kama tunataka kufaulu, basi kila mmoja wetu aliye hapa lazima awe na moyo wa kutaka suluhu ipatikane ili tuondoke hapa na kitu ambacho kinaweza kuwa faida kwa Ulaya pamoja na kuwapa unafuu watu wetu walioathirika sana na janga la korona.
was hinbekommen, was für Europa gut ist und was für die Menschen in Europa gut ist angesichts dieser Pandemie und was auch eine Antwort ist auf die wirtschaftlichen Schwierigkeiten, die wir haben.
Kwa hiyo natarajia majadiliano yetu yatakuwa magumu.
Und insofern erwarte ich sehr, sehr schwere Verhandlungen.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini India imepita milioni 1 baada ya visa vipya vya maambukizi pamoja na idadi ya vifo kuongezeka ndani ya siku moja nchini humo. Katika saa 24 iliyopita, India ilirekodi maambukizi mapya 35,000, jambo lililolazimisha serikali kuamuru tena agizo la kusalia nyumbani kuanza kutekelezwa katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo. Mpaka sasa zaidi ya watu 25,000 nchini humo wamekwisha fariki kutokana na janga hilo la virusi vya korona. Harjit Singh Bhati ni daktari anayefanya kazi katika wodi ya wagonjwa wa COVID-19 katika hospitali ya Manipal mjini New Delhi. Amesema kuwa serikali ya India ilikosa kuweka mipango mahususi ya kukabiliana na maambukizi mapya wakati walipoamua kulegeza masharti yaliyowekwa ili kudhibiti maambukizi mapya.
Kwa miaka mingi nchini Nigeria, juhudi kadhaa zimefanyika ili kuyapokonya silaha magenge pamoja na makundi ya watu wanaojihusisha na aina tofauti tofauti ya uhalifu. Kwa miaka hiyo yote, juhudi hizo hazijafaulu hata kidogo. Lakini sasa wakuu wa serikali ya jimbo la Zamfara huko nchini Nigeria wameanzisha mradi maalum wa kusawazisha wale wote walio na bunduki wazisalimishe na badala yake wapewe zawadi ya ng'ombe. Ifuatayo ni taarifa ya Olu Okunu kutoka nchini Nigeria.
Wizi wa mifugo pamoja na ujangili ni tatizo kubwa sana katika jimbo la Zamfara nchini Nigeria. Kwa kawaida wizi huo hutekelezwa na magenge yanayotumia bunduki hasa zaidi aina AK47 pamoja na bastola ili kuiba mifugo. Kutokana na hali hiyo mbaya inayozidi kushuhudiwa huko Zamfara, sasa gavana wa jimbo hilo ameanzisha mradi maalum wa kutoa msamaha kwa wale wote watakaosalimisha bunduki zao, na kwa kila mtu atakayejitokeza na kusalimisha bunduki aina ya AK47 atapewa msamaha na pia kuzawadiwa ng'ombe wawili. Gavana wa jimbo hilo anasema hii ni kuwasaidia wahalifu hao kuachana na shughuli za wizi wa mifugo na badala yake wajishughulishe na biashara nyingine zilizo halali. Msemaji wa gavana huyo anasema silaha zote zitakazosalimishwa hatimaye zitakabidhiwa kwa mkuu wa polisi wa jimbo la Zamfara.
Na shirika la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kuchangisha kima cha dola bilioni 10.3 ili kusaidia mataifa maskini zaidi duniani yanayotatizwa na janga la COVID-19. Shirika hilo linasema kuwa watu wapatao milioni 265 huenda wakakumbwa na baa la njaa kufikia mwishoni mwa mwaka huu kutokana na makali ya virusi vya korona. Kiasi kikubwa cha fedha hizo ambazo shirika la Umoja wa Mataifa inapania kuchangisha zitaelekezwa katika mataifa ambayo kwa wakati huu chumi zao zinatetereka. Umoja wa Mataifa unaonya kwamba ikiwa hatua za dharura hazitachukuliwa ili kuchangisha pesa hizo bilioni 10.3, basi kuna hatari ya maendeleo yaliyopatikana katika nyingi ya mataifa hayo kuporomoka. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdullah anayefanya kazi akiwa nyumbani. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jijini Mombasa, Kenya, matangazo haya yanasikika kwa mita bendi 93.9 FM sawia na Nairobi, Kenya. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit nikiwa hapa Nairobi, mwenzangu Yusuf Mazimu yuko studio zetu Dar es Salaam, na kama ulivyosikia ni kwamba baadaye atakuwa na livulia njuga swala zima la siasa za Tanzania. Lakini kwanza tuanzie Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo shirika la afya duniani WHO linahofia kuenea kwa haraka kwa janga jipya la Ebola katika jimbo la Equateur kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, wiki chache tu baada ya kukamilika kwa janga sawia na hilo katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Siku chache tu tangu kuripotiwa kwa Ebola katika eneo hilo, zaidi ya watu 20 tayari wamepoteza maisha yao. Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa na maelezo zaidi.
Shirika la Afya Duniani linaonya kuhusu kuenea haraka kwa maambukizi ya Ebola jimboni Equateur. Tangu kuzuka kwa janga hilo la 11 la Ebola tarehe mosi Juni mwaka huu, vituo 5 vya afya tayari vimeathirika. Tofauti na janga lililoripotiwa mwaka 2018 katika jimbo hilo hilo, kwa chini ya miezi miwili ni zaidi ya watu 55 ndio wameambukizwa na wagonjwa 22 tayari kufariki ukilinganisha na janga lililopita. Takwimu kama hizo ni takwimu zilizotolewa kwa kipindi cha miezi 6. Kwa mujibu wa timu mchini inayokabiliana na janga hilo huku jimboni Equateur, hali yamekuwa tete kulingana na sababu nyingi. Kwanza, ni jimbo ambalo halina barabara mzuri, pia wana changamoto ya vifaa vya kazi. Daktari Jean Robert ni miongoni mwa maafisa wa afya waliokabiliana na janga hilo la Ebola jimboni Equateur.
Aussitôt déclaré, toute la logistique, tous les moyens étaient mis en marche pour que nous puissions atteindre tous les cas le plus rapidement possible et maîtriser la situation.
Wakati tu janga la mwaka wa 2018 lilitangazwa, vifaa vilitolewa kwa haraka, tofauti na janga hili jipya.
Alors que pour l'instant,
Kumbuka, jimbo la Equateur ni jimbo ambalo liko ndani ya misitu kabisa, mito iko nyingi pia.
pour atteindre tous ces cas, il faut emprunter les eaux, soit aller par la voie aérienne ou par hélico.
Hakuna njia, tuna changamoto za kusafiri sehemu ambapo visa vipya vya maambukizi vinaripotiwa.
Il y a quand même un hélico déjà, l'hélico des Nations Unies.
Wakati huu tunatumia helikopta tu ya MONUSCO.
Il y a encore trop à faire.
Wafadhili ni WHO ambao nao pia wako katika shida.
Je crois que ça doit attirer l'attention de tout le monde, au niveau de la province, au niveau national.
Watu kwa sasa ni lazima wachangie.
Il ne faut pas que nous puissions négliger, être figés seulement dans le cours.
Katika mikakati ya kuzuia kuenea la janga hilo jimboni Equateur, Wizara ya Afya pamoja na WHO wameshatoa chanjo kwa watu 12,000, yaani maafisa wa afya na watu ambao walikuwa na uhusiano na wagonjwa.
Mbali na Ebola, jimbo hilo la Equateur limekabiliwa pia na janga la COVID-19. Tangu Agosti mwaka 2018, zaidi ya raia 2000 tayari kufariki na janga la Ebola ambalo lilivamia sehemu ya mashariki na kaskazini magharibi mwa Kongo. Mbele Chimsoshi, Dira Dunia, BBC, Kinshasa.
Naam, tukitoka Kinshasa tuelekee nchini Kenya sasa, ambapo mahakama moja nchini humo imeamuru kiasi cha dola milioni 12 za Kimarekani zilipwe kwa jamii iliyoathirika na sumu itokanayo na madini ya risasi au lead kutoka kwenye betri ya vinu vya uchakataji. Uamuzi huo ni matokeo ya kazi ya Phyllis Omido, mkazi wa maeneo duni ya Owino Uhuru ambayo yako mjini Mombasa. Bi Omido akiwa mwajiriwa kwenye vinu hivyo alishawishika kuchukua hatua hiyo baada ya mwanawe kubainika kuwa aliathirika na sumu hiyo itokanayo na madini ya risasi. Mwenzetu Angugi amezungumza na Bi Phyllis Omido na kwanza kumuuliza amepokeaje uamuzi huo wa mahakama.
Kwa kweli baada ya miaka 4 kungoja mahakama, kesi iliisha Novemba mwaka uliopita, na tumengoja huu ni mwezi wa 7, lakini hatimaye haki imepatikana. Angalau kuna mwangaza, maana
Pesa kwa shilingi za Kenya zilikuja karibu bilioni 1.3. Kwenye kesi hii mumejumuisha zaidi ya watu 3,000.
ndio
Kwa hivyo pengine ukijaribu kugawanisha ile pesa utapata kwamba pengine kila mmoja atapata 400,000 na kitu. Je, kwa mtazamo wako mumeridhika na hayo na pengine itasaidia katika kiwango ambacho wewe mwenyewe unakiona kikiwa sawa?
ni kweli. Kwa kweli mimi nilikuwa natarajia tupewe fedha ambayo kila mwananchi pale angepata angalau kama milioni 1, kwa sababu pale kuna watu ambao wamepata madhara ambayo wataishi nayo milele. Kuna watu ambao wameavya mimba ikafika mahali mpaka ile uterus yao ikatolewa. Kuna watu ambao maisha yao waliaga dunia. Kuna watu ambao watoto wao waliaga dunia. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia fedha ambayo itaweza kulingana na ile hatari ambayo watu wamepata pale. Tunavyojua kwamba hii chuma ya lead ni chuma ambayo ni nzito, na ikiingia katika mwili wa mtoto inaharibu IQ ya mtoto, ambapo kama mtoto angekuwa labda ni daktari, ni wakili hapo mbeleni hataweza, kwa sababu inaathiri ile intelligent quotient yake. Kwa hivyo ingawa wamepata kitu itawasaidia kweli kidogo na matibabu, lakini kusema kuwa wamepata haki kulingana na ile matatizo ambayo wamepata pale Owino Uhuru ni bado hawajapata.
Ulipata wapi msukumo huu mkubwa wako kuongoza sana kuwasilisha kesi hii kwa niaba wa wakazi wa eneo lenyu?
Kufika mwaka wa 2010 nilikuwa tu ni Mkenya wa kawaida, na nilikuwa najaribu kujulisha serikali ya kuwa kuna mambo ambayo nilidhani yanaenda vibaya pale Owino Uhuru. Ni mtoto wangu ambaye nilimpima na watoto wengine watatu nikawachukua pale Owino Uhuru, nikaenda nikawapima wote, wakapatikana wana athari ya vyuma vya lead ndani ya damu yao. Na nilikuwa mwananchi tu wa kawaida, ninaenda katika ofisi za serikali NEMA na Public Health, najaribu kuwajulisha ya kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea pale ambacho kinaweza kuleta madhara hapo mbeleni, lakini sikuchukuliwa na uzito wowote. NEMA hata wakafika mahali wakaniandikia barua na kusema kuwa yale madai yangu ni ya urongo. Na nilipozidi kusukuma jambo hili ndio vile nilivyozidi kupata msukumo wa kuendelea. Ikifika mwaka wa 2012 nilishikwa na kushtakiwa pale kotini, nikaambiwa kuwa nachochea inciting violence na kukusanya watu bila idhini, illegal gathering. Na nikashtakiwa kotini mwaka mmoja, nikawa nasikizwa kesi yangu pale kotini. Na wakati ambapo nilipitia shida ile, ndipo ambapo nikapata ile resolve ya kuwa nilikuwa nataka mwisho ukweli ujulikane na kweli haki itendeke.
Unaweza kutupatia pengine taswira moja ama mbili ya matukio ambayo kamwe wewe huwezi kuyasahau katika hasara imefanyikia watu?
Jambo ambalo lilinivunja moyo sana ni mama mmoja ambaye aliaga dunia, alikuwa anaitwa alijaribu sana kupata mimba, ikafika wakati ambapo hata akahojiwa kwenye TV na alikuwa anatamani sana kupata mimba. Nikajaribu kumwambia usipate mimba kwa sababu wakati huu wa lead utazidi kuavya mimba. Aliavya mimba kama mara tatu. Ya mwisho vile tulifunga mtambo 2014 akaweza kubeba mimba yake mpaka miezi 6, Lakini alipozaa tu akaaga, akaacha mtoto, na yule mtoto ambaye tulivyomchukua tukampima akapatikana amezaliwa tayari na lead poisoning ndani ya mwili wake. Ile ni mtoto ambaye nilipenda sana pale Owino Uhuru, alikuwa anaitwa Sami. Sami pia alipata ile sumu, na nikaapa nikasema ya kuwa huyu mtoto hatakufa, nitasimama naye. Nilijaribu sana, nikamlaza hospitali, nikamlaza Potrice pale, akapona, akatoka, akarudi tena, lakini mwisho ngozi yake kwa sababu ya ile acid rain ambayo ilikuwa inanyesha pale, watoto walikuwa wanacheza pale uwanjani na ile acid inawamwagikia kwenye ngozi yao, ngozi yake ilianza kutoka na akafa kwa uchungu mkubwa sana, ambapo ngozi yake ilikuwa inabambuka tu, alikuwa hata huwezi kumshika.
Saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: shirika la afya duniani WHO lahofia kuenea kwa haraka kwa janga jipya la Ebola katika jimbo la Equatorial kaskazini magharibi mwa DRC.
Hapo ulipo unasikiliza matangazo ya moja kwa moja ya Dira ya Dunia kutoka idhaa Kiswahili ya BBC. Kama uko Kenya, Uganda, Tanzania, Zanzibar na DRC unatusikiliza kupitia redio wa shirika mbalimbali, lakini pia waweza kutufuatilia kupitia internet kwenye mtandao wa BBC Swahili na Facebook, andika tu BBC Swahili. Hapa Dar es Salaam uko nami Yusuf Mazim na mwenzangu ni Roncliffe Odit, na moja kwa moja amekugusia kidogo Roncliffe kwamba kuna mjadala leo kuhusu masuala ya kisiasa na kufahamisha kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania. Michakato ya uchaguzi imekwisha anza kuelekea uchaguzi huo wa Oktoba, ukishuhudia kuwepo kwa idadi kubwa kabisa ya wagombea hasa kwa nafasi ya ubunge na udiwani. Kwa mfano, chama tawala cha Mapinduzi CCM peke yake tu zaidi ya watiania 8,000 wamejitokeza kuwania nafasi za ubunge na udiwani kupitia chama hicho. Leo hii ilikuwa ndio mwisho wa zoezi la kuchukua na kurejesha fomu kwa chama hicho kuwania nafasi hizo, huku vyama vingine vya upinzani vikikamilisha mchakato wa kura za maoni za kuweza kuwapata wagombea wao. Sasa inaelezwa kwamba idadi ya waliojitokeza kwa nafasi hizo imekuwa kubwa zaidi mwaka huu na pengine imeweka rekodi ya kuelekea uchaguzi mkuu. Na hii hasa tafsiri yake ni kitu gani? Ndio hasa hasa tunakwenda kukijadili hapa studio. Na tunao wachambuzi wetu masuala ya kisiasa Abdul Karim Atiki pamoja na Saidi Miraji. Karibuni sana kwenye mazungumzo haya jioni ya leo.
Asante sana, asante sana, shukuru sana.
Asante. Nikianza na Atiki, kwa upande wake, idadi kubwa ya watu kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali hasa hasa udiwani pamoja na ubunge, hii tafsiri yake ni kitu gani? Tafsiri yake ni nini hasa?
Kwa haraka haraka kuna tafsiri mbili. Tafsiri moja kwamba kutokana na falsafa ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli, yeye ameweka utaratibu kwamba amelainisha ule utaratibu. Mwanzo mnachukua fomu alafu wanarudi majina matatu kutoka kwenye halmashauri kuu. Sasa hivi wamesema watu wachukue fomu na kwa mfano kama wabunge wote wachukue fomu na mkutano mkuu wa jimbo utapiga kura, alafu ndio hatua ya pili ya uteuzi itafuatia, na kwenye udiwani hali kadhalika. Kwa hiyo umeona kwamba imewavutia watu wengi. Lakini pili, vijana wengi walikuwa wanaogopa kwa hofu hiyo ya mambo mpaka uwe na fedha. Safari hii chini ya uongozi wa katibu mkuu ambaye ndio mkuu wa secretariat Dr. Bashiru Ali Kakurwa, wameamua kwamba hakuna takrima. Ile falsafa ya takrima ya zamani imeisha. Sasa CCM sio ile ile. CCM safari hii ni CCM mpya ambayo haitaki takrima, bakshishi wala aina yoyote ya ushawishi unaoendana nje na wa kisiasa na uwezo wa kuwashawishi watu. Hilo pia limesaidia, na pia kutaka CV. Watu wengi, vijana wengi wanajua watapeleka CV, ukikosa ubunge CCM ndio chama kinachotegemewa kushinda na kitakamata serikali, na CCM na serikali ya CCM au serikali ndio mwajiri mkuu katika ajira mbalimbali za walimu, labda za udaktari au labda za uinjinia ama udasi, utawala na kadhalika.
Asante Atiki, kifupi sana. Atiki, nimekuelewa
Kwa hiyo CCM itawatambua, itakuwa na benki ya reference ya CV hizo ambazo mwenyekiti wake atapewa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na kadhalika.
ya CV. Asante sana, asante sana Atiki, nimekuelewa. Tuje kwako Miraji, kidogo tu, kidogo tu kwa sekunde kadhaa. Idadi kuwa kubwa imekushtua kwa upande wako?
Sana.
Imenishtua kwa kiasi kikubwa sana, na hii inadhihirisha wazi kwamba labda pengine watu wanaotiania wengi kati yao hawajui uzito wa jambo wanalotaka kwenda kulikabili. Lau kama mtu anaelewa, ingekuwa si rahisi kihivyo. Lakini zaidi jambo jingine, kuna msukumo zaidi ya hayo aliyoeleza Bwana Atiki, ambao unawasukuma watu hasa vijana kuingia kwenye kutaka kugombea. Na unaweza ukajiuliza leo inakuwaje profesa wa chuo kikuu, daktari, injinia, wote wanataka kwenda kugombea ubunge, aache fursa alizonazo kwenye professional yake na aingie kwenye ubunge. Lakini unaweza kuona kwamba kuna kitu kidogo kabisa hichi ambacho kinapigiwa kelele sana na viongozi sasa hivi, tamaa, kwamba mtu anaona nikiwa mbunge kuna manufaa mengi ninayoweza kuyapata. Labda nikutajie machache tu. Hata mtu anaweza kufanya kazi miaka 30 na siku akistaafu kiinua chake mgongo kikachukua miaka kukipata, lakini mbunge ukimaliza miaka 5 una kiinua mgongo, ukiingia una mkopo mkubwa, una marupurupu yale unayoyapata unapokwenda kwenye kamati, lakini mshahara wako ni mkubwa, nafasi yako ni ya uhakika, lakini kuna fursa za kujuana na mawaziri na mambo mengine. Leo unapoona mtu anatoka jeshini, polisi, anakwenda kujiunga na kutaka ubunge, manake anategemea atapata na uwaziri. Imeonekana hii ni njia ya mkato. Unaweza ukakuta leo mtu mwanasiasa pengine ana form 4 yake, lakini ana uwezo wa kumsema na kuadabisha profesa aliyesoma mwenye professional yake na hata kudiriki kumweka ndani wakati mwingine. Kwa hivyo watu wameona mamlaka ya kisiasa Tanzania ndiyo yenye maana kulikoni hata taaluma walizonazo watu, na hichi ndio kitu pengine kinawasukuma baadhi ya watu kukimbilia kwenda kwenye kutaka ubunge.
Asante sana Miraji, asante Miraji, nimekupata lakini pia nimekupata Atiki. Muda tuendelee kuwa na nyinyi muda mfupi tu ujao katika makala hii ya jioni leo kuzungumzia masuala haya ya siasa. Lakini moja kwa moja tukibaki nchini Tanzania, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini humo huenda ikakumbana na rungu la kisheria baada ya msajili wa vyama vya siasa nchini humo kukiarifu nia yake kukichukulia hatua kwa sababu ya kukiuka sheria za vyama vya siasa. Barua ya msajili wa vyama kwenda kwa chama hicho inadai kwamba chama hicho kimekiuka sheria kupitia kauli mbalimbali za viongozi wake, makosa ambayo mara kadhaa viongozi wa ACT wamekuwa wakiyakana. Miongoni mwa makosa hayo yanayotajwa na msajili pamoja na kuchoma moto bendera za vyama vingine vya siasa, kutumia dini kwenye shughuli za kisiasa na kutumia maneno ya dhihaka na uchochezi katika jamii. ACT Wazalendo wenyewe wanasemaje? Muda mfupi uliopita nimezungumza na katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu.
Kwa upande wetu sisi hili jambo halijatushtusha kwa sababu kwa mwaka mmoja na ushei sasa, hasa baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga na chama chetu tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, msajili wa vyama vya siasa amekuwa akituandikia mfululizo wa barua ambazo sasa zinafikia sita, kututuhumu juu ya mambo mbalimbali, kutaka tujieleze kwa ajili hasa ya matamshi ambayo tumekuwa tukiyatoa kwenye majukwaa ya siasa, na mara zote tumekuwa tukimjibu barua moja mpaka nyingine. Kwa hiyo sisi hatushangai, tunaona ni mwendelezo wa usajili wa vyama vya siasa tubana ili tusiweze kutekeleza wajibu wetu wa kuisimamia serikali kama chama cha siasa. Kwa hiyo sisi tumeipokea barua hiyo, tunaamini kwamba chama cha siasa ni mali ya umma na hakuna umma kutokubali uonevu.
Matamshi gani ambayo unadhani kwamba msajili anadhani kwamba hayaendi sawa na mnastahili kuchukuliwa hatua, ambayo nyinyi mnadhani kwamba hayo ni matamshi ambayo ni sahihi kuweza kutolewa na chama cha siasa?
Ameeleza kwenye barua yake mfululizo wa matamshi mbalimbali hasa yaliyowahi kutolewa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, mwenyekiti wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, na hivi karibuni mimi katibu mkuu. Labda nirejee matamshi ya hivi karibuni zaidi. Mimi katibu mkuu nilieleza kwamba kamati kuu imeazimia kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa ni wa kufa na kupona, na kwa kipimo cha msajili wa vyama vya siasa, matamshi haya ya kwamba sisi kwetu ACT Wazalendo uchaguzi huu ni wa kufa na kupona, nadai maneno ya uchochezi yenye lengo la kuchochea fujo na machafuko kwenye uchaguzi. Lakini sisi kwenye tamko lile tulisema wazi kwamba kama mamlaka zinazohusika na usimamizi wa uchaguzi hazitotenda haki, basi sisi tutatumia njia zote halali zinazoruhusiwa kisheria kuhakikisha tunaipata haki yetu. Kwa msajili anaona sasa matamshi hayo ati ni uchochezi.
Sawa, sasa mnapanga kufanya nini baada ya msajili kuandika barua hii?
Sisi tunaamini tuna haki na tunaamini kwamba haki itashinda. Yeye amesema atachukua hatua. Sisi tunasubiri tuone hatua hiyo ataichukua ni ipi.
Mfano, moja ya hatua mnaweza mkafutiliwa mbali kama chama, maanake ni kwamba mtakosa meno ya kuanzia hapo.
Vyama vya siasa kama ilivyofanyiwa marekebisho hivi karibuni inasema wazi kwamba msajili hana uwezo wa kufuta chama ambacho kimo katika mchakato wa uchaguzi, na imeweka muda maalum kwamba miezi 12 kuelekea katika uchaguzi huwezi kufuta chama, na vifungu kama hivyo vimewekwa makusudi ili kuhakikisha kwamba msajili hawezi kutumia lungu lake la kuweza kufuta vyama kusaidia wengine na kutupilia mbali wengine. Kwa hiyo sisi tunaamini tuna haki ya kutofutwa na tunaamini hata sheria haziruhusu jambo hilo.
Ni mazungumzo ya Ado Shaibu nami kuhusu basi chama cha ACT. Sasa hivi moja kwa moja Shadrack yuko hapa kwa ajili ya dondoo za michezo.
Shukran sana Yusufu Mazim. Ni kwamba nchini Hispania klabu ya soka ya Real Madrid hatimaye imeweka rekodi ya 34 ya kuweza kutoa taji la ligi kuu nchini Hispania, kwa maana La Liga. Ni rekodi ambayo haitoweza kusahaulika kwa klabu hiyo. Lakini mjini Barcelona maombolezo yameanza hii leo Ijumaa baada ya Barcelona kushindwa kutoa ubingwa msimu huu. Ni kama ndoto sasa kwa Barcelona kwa kukosa ubingwa. Katika matokeo ya jana La Liga, Real Madrid wakashinda 2-1 wakiwafunga Villarreal, huku Barcelona wakichapwa 2-1 na Osasuna. Madrid sasa wamefikisha jumla ya alama 86 huku Barcelona wakiwa na alama 79 kunako nafasi ya pili. Je, wachambuzi wa mambo ya soka wanasemaje kuhusu ubingwa wa Real Madrid na Barcelona pia kushindwa kutoa ubingwa? Awali nimezungumza na mdau wa soka Tanzania nchini Tanzania kwa maana Steven Bihawa.
Real Madrid wanapaswa kupongezwa, hususan kocha Zinedine Zidane. Wakati ligi inaanza msimu huu ni mmoja kati ya makocha walionyoshewa vidole sana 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 na vyombo vingi vya habari, lakini simulizi nzuri ni kwamba amemaliza vizuri zaidi, ubingwa wa 34 kwenda na 5, Barcelona wanakwenda ubingwa wa 25 26. Gepu ni kubwa sana. Lakini kwa nini Madrid amekuwa bingwa? Baada ya kumalizika kwa tatizo la corona na kurejea kwa ligi kuu nchini Hispania, Zinedine Zidane alitumia utulivu mkubwa sana kufanya selection ya wachezaji watakaompa matokeo. Baadhi ya wachezaji wazoefu aliwakataa akiamini kwamba hawa hawako sawa sawa kuweza kunipa matokeo. Kwa hiyo amekwenda kuchukua ubingwa akiwa na kikosi cha wachezaji kama 7 hivi ambao ndio tegemezi, wengine wote wanaingia na kutoka na kutoka. Yeye alikuwa bora na anapata matokeo, wakati hawa wengine wao kwa wao wanagawana alama moja moja, wakati mwingine kupoteza. Simulizi ya Barcelona, Quique Setien ana mambo ya kujibu, kwa sababu upo kwenye mbio za ubingwa alafu unapoteza mechi ya mwisho dhidi ya Osasuna tena kizembe kabisa. Barcelona haikujiandaa kushinda msimu huu. Angalia hata matokeo walivyoyapata. Celta Vigo walipoteza kizembe dhidi ya Villarreal, walipoteza kizembe jana dhidi ya Osasuna, wanapoteza kizembe kabisa. Nafikiri kunahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye kosi ya FC Barcelona, kuacha kumtegemea Lionel Messi, waje wachezaji wengine ambao wanaweza wao wenyewe kuamua matokeo nje ya Messi. Timu kwa ujumla Barcelona imeflop, safu ya ulinzi Umtiti, Lenglet, Gerard Pique hawapo kwenye kiwango bora. Jordi Alba hayupo kwenye kiwango bora. Eneo la kiungo ukiangalia wanatafutana kiasi cha kutosha sana.
Haya, hongera kwa Real Madrid. Kwingineko ni kwamba michuano ya klabu bingwa barani Ulaya inayofahamika kama FA Cup ni kwamba itakuwa ikiendelea tena weekend hii kwa michezo miwili, Jumamosi na Jumapili, ambapo Arsenal wao watakutana dhidi ya Manchester City, lakini Jumapili ni Manchester United wakiwakaribisha Chelsea, michezo ambayo itapigwa kunako dimba la Wembley. Steven Lihao, kwa mara nyingine tena, nini maoni yake kuelekea michezo hii?
Arsenal wametoka kumfunga bingwa wa ligi kuu nchini Uingereza Liverpool katikati ya juma hili. Starting point nzuri sana kwa Arsenal kumfunga Liverpool, manake unapata hali ya kujiamini kwenda kukabiliana na Manchester City, japo ni mechi za aina mbili tofauti. Umemfunga kwenye ligi, unakwenda kwenye FA. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana. Mikel Arteta ni kocha wa zamani msaidizi wa Pep Guardiola. Vipo vitu wanashabihiana, lakini mechi mpya inakuwa mpya. Kwa sasa hizi ni timu mbili tofauti. Arsenal katika kipindi cha miaka 10 ambayo tunazungumza hivi sasa wamemaliza juu ya Manchester City mara moja pekee ligi kuu nchini Uingereza. Hiyo inakueleza ukubwa wa City na udogo wa Arsenal kwenye hizi timu ambazo zinakwenda kukutana. Na kibaya zaidi ambacho ni dharau kwa Arsenal dhidi ya City, katika mara 7 za mwisho walizokutana, Man City ana goli 20, Arsenal na magoli 2. Hayo ni madaraja matatu tofauti ya hizi timu kwenda kukutana. Ukifuatilia inakuwa ni mechi mpya, kwa sababu kwanza inakuwa ni mechi ambayo inafanyika kwenye uwanja wa Wembley, mashabiki hawatokuwepo. Kuna ile pressure inaweza kupungua kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ingependeza Mashabiki wakiwepo, hali ya kujiamini inaongezeka. Ni mechi mpya ambayo Guardiola anahitaji kuendelea na hasira baada ya kupoteza ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo kufungwa kwa Arsenal na City haitakuwa stori kubwa sana, lakini Arsenal akiifunga Manchester City, Mikel Arteta atakuwa ameonyesha kwamba ana kitu kipya cha kufanya endapo kama atapewa fungu la kutosha, kama ambalo Pep Guardiola, kama ambalo kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amepewa.
Haya ni Steve Lihao hiyo katika maoni yake kuhusiana na michuano ya FA Cup. Yusuf Mazimi naondoka, lakini waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameruhusu kwamba kuanzia mwezi Oktoba mashabiki watakuwa wakiingia viwanjani kushuhudia mashindano mbalimbali.
Jambo jema hilo.
Yeah.
Asante sana Sheti.